Mambo vipi East Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa, na siku ya leo ninapenda niongee na wewe kuhusu application moja ya simu ambayo kwa mimi binafsi nafikiri ni nzuri sana, imenisaidia mara nyingi sana. Wengi mnayo application hii kwenye simu yenu, lakini hamjui kwamba ina faida kiasi gani na jinsi ya kuitumia. Simu nyingi zinakuja na application moja kwa moja. Kasoro simu zote za Android kwa kifupi zinakuja na application moja kwa moja. Simu zote za Android, kasoro watu wa iPhone inabidi mdownload hii application. Application yenyewe hii inaitwa Google Map. Yeah, Google Map. Najua ulikuwa unaifahamu kabisa. Lakini leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kutumia application vizuri ili iweze kukusaidia wewe na kuwasaidia marafiki zako kuwarahisishia maisha, kwa sababu teknolojia inatakiwa irahisishe maisha yetu. Faida ya teknolojia ni kurahisisha maisha. Kama hairahisishi maisha na kukusaidia kuokoa muda, basi inakuwa haina maana. Lakini application hii ya Google Map ni nzuri sana kwangu mimi binafsi, nimeona imenisaidia mara nyingi sana. Mfano mzuri tu ni kwamba tuseme wewe ni mgeni labda kwa sehemu, mgeni ukuja huko Arusha, umekuja Arusha ni mgeni, umetokea Dar, ufahamu Arusha, ukafikia sehemu inaitwa Njiro. Unaona iko? Lakini sasa haujui kwamba pale Njiro kwanza uko maeneo gani, ukitaka kwenda mjini unaelekea kwa unaendaje mjini, au ukitaka labda kwenda kununua kitu duka fulani, hujui ile duka liko sehemu gani mjini. Hii Google Map inakusaidia kusearch maeneo hayo na kufika pale kwa urahisi zaidi bila kupotea. Unaona eh? Au labda wewe ni mgeni umetoka Arusha umeenda Dar, haufahamu Dar sehemu nyingi, labda unaenda huko na umepanda kwenye nini mwendo kasi, unataka ujue ushuke kituo kinachofuata ni kipi, hujui hicho kituo ni cha ngapi baada ya vituo vifuatavyo, unaandika pale kwenye Google Map tu kwamba sehemu fulani, unaona eh? Na inakuonyesha distance kutoka pale ulipo wewe na hiyo sehemu. Simple, unajua uko wapi. Unaona? Google Map ni nzuri sana. Watu wengi wanaidharau, lakini ina faida kubwa sana. Faida kubwa zaidi ya Google Map ni kwa makampuni sasa. Kama una kampuni wewe, mfano kampuni kako kadogo tu umeonyesha cha biashara labda ya keki, biashara ya kupiga picha, unaweka ile biashara yako kwenye Google Map. Kwa hiyo mteja akija, mfano mzuri tu utaona kule tukifika kwenye kutumia simu baadaye Google Map, mteja akisearch kwamba anatafuta labda mpiga picha, akiandika pale tu photographer labda Dar es Salaam, inamletea listi yote ya wapiga picha walioko Dar es Salaam, listi yote ya wapiga picha walioko Arusha au Moshi, inakuletea pale na inakuletea na reviews zao, rate za ngapi, wameratiwa kiasi gani, kazi zao, inaonyesha mfano wa kazi zao, inakuonyesha website yao na namba ya simu. Unaona? Yaani ni nzuri kwa mfanyabiashara, ni nzuri, sijawahi kuona. Kwa hiyo leo basi tukaangalia application hii, jinsi gani utaitumia na jinsi gani itakupa faida zaidi kwenye maisha yako. Twende kwenye upande wa simu yangu. Kwa hiyo basi tuko kwenye simu yangu hapa na nakwenda kuonyesha jinsi gani basi ya kutumia Google Map vizuri. Ina vitu vingi sana Google Map na nafikiri wengi bado hamjavifahamu vizuri. Kwa hiyo basi icon ya Google Map ni kama hii hapa. Kwa hiyo ukifungua Google Map yako, utafungua Google Map itakuuliza kwamba would you like to send notification, unaweza kusema hapana, au unaweza kusema allow. Na pia itakuuliza je, unataka Google Map itumie iwe inatumia location yako muda wote? Mimi nitasema allow while using app. Kwa hiyo nitaruhusu nikiwa natumia tu application. Kwa hiyo kwa haraka haraka itakuonyesha kwamba uko wapi. Ukifungua Google Map siku zote iko hivi, itakuonyesha kwamba uko wapi, cha kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa mfano, ukija hapa hivi kuna option kibao ziko nyingi tu. Itakuonyesha option kwenye menu hapa kuna option nyingi, kuna timeline, location sharing, unaweza kushare location, offline maps na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ya kwanza hapa ni sharing location. Sharing location maana yake inamaanisha kwamba unaweza ukashare location yako na mtu. Kwa mfano, unataka kumuelekeza mtu afike nyumbani kwako, labda yuko na gari anaendesha gari lake, anataka afike kwako, lakini kwako njia kidogo ni ina kona kona nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu kumuelekeza. Unasema tu share location. Sawa, share location, utasema get started. Ukishapata inakwambia kwamba hii location utashare kwa lisali moja. Kwa hiyo inakupa option ya kushare kwa lisali moja, unaweza kaongeza kwa masaa mawili, kwa masaa matatu, unaweza kaongeza kwa muda wote unavyotaka wewe mwenyewe. Ukishachagua muda unataka kushare location hapa, kama unataka kushare kwa lisali moja. Baada ya hapo unasema share, unachagua jinsi ya kushare, unaweza kusema share kwa message, unachagua message hapo, unachagua contact ya mtu unataka kumtumia location yako. Utamtumia location, atapata location. Baada ya hapo atakuja mpaka pale unapotaka afike. Kwa hiyo itabidi uangalie tu wewe muda ambao unashare naye, kama lisali moja linatosha au uongeze muda. Tuangalie vitu vingine, viko vitu vingine vingi sana. Kwa mfano, angalia hapa juu. Ukiangalia hapa juu hapa. Cha kwanza, kwa mfano nataka nipate chakula take out, nabonyeza take out. Yanipa option ya sehemu ambazo kuna take out. Kwanza kabisa kuna hii hapa, wanaitwa Up Test Grills. Wako wapi? Wako mita 650 kutokea na mimi nilipo. Kuna Bravo Pizza wako kilomita 1 kutokea na mimi nilipo, unaona? Kuna 4040 Lounge wako kilomita 1 na nani point 2. Kwa hiyo hii ni option ya kwanza. Unaweza ukachagua ukatafuta sehemu ya kula kwa haraka sana. Sasa kwa Watanzania wengi tumezoea kula kwa mantilio, unaelewa? Kwa hiyo kidogo ni ngumu. Tumezoea kula kwenye vibanda, tunakula kwenye vibanda, tunaenda kwenye kibanda, unakula chakula unaondoka. Kwa hiyo hatujazoea hizi option. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya teknolojia, hizi ni option ambazo inabidi tuanze kuziangalia. Unaona eh? Ni option ambazo tunaweza tuanze kuziangalia kwa sababu ni muhimu, kusema kweli ni muhimu na zinasaidia sana. Kwa hiyo option ya kwanza kama tulivyoona ni fanyaje? Kuchukua, kuagiza chakula. Lakini pia naweza nikaangalia hapa kuna delivery. Bonyeza delivery hapo inaletea ni je, delivery ya fast food. Unaona kuna hiyo hapo, kuna Bravo Pizza bado kuna Chinese Whispers, kuna unaweza kufikiri mambo ya kizungu lakini hapana, sio mambo ya wazungu, yametengenezwa kwa ajili yetu mimi na wewe tunastahili kutumia hizi application. Unaona eh? Option nyingine, kwa mfano labda uko haujui, ni mgeni maeneo hayo, haujui petrol station iko sehemu gani, sehemu ya kununua mafuta, inakupa options zilizopo. Unaona? Ya kwanza ni Meru Filling Station, ipo wapi? Iko na inafunguliwa masaa 24, haifungwi. Iko mita 850 kutoka mimi nilipo. Kwa ni karibu, unajua kabisa kwamba kumbe hii petrol station haiko mbali na mimi. Kwa hiyo kama haujui ilipo kabisa, ni mgeni, basi unabonyeza, unaona aka ka icon hapa, aka hapa. Haka kanaonyesha direction. Bonyeza hapo inakupa direction ya kutoka hapo mpaka utakapokwenda, kwa either kwa mguu, kwa gari, na inakuonyesha dakika ambazo utatumia kufika hapo. Wewe ukibonyeza start inaanza kutuambia fanyaje, tuende pale tunapotaka kwenda. Inatuelekeza kabisa kwamba toka sehemu fulani nenda sehemu fulani, inakupa maelekezo yote vizuri kabisa. Unaona eh? Hiyo ni ya kwanza. Lakini sasa unataka labda tuseme kwa mfano ni mgeni, viko vitu vingi hapa. Ukitaka kuangalia viko vingi sana. Ukitaka kuangalia viko vingi sana, viko vingi, kuna hoteli, kuna coffee lodges kama unataka kununua kahawa, kunywa kahawa. Viko vingi, yani kuna vitu vingi sana vya kufanya kwenye Google Map. Na kuna kama unataka kupata pharmacies ambazo unataka kununua madawa, yani vitu vya muhimu vile vya msingi. Kuna hapa mimi ya kwanza kabisa naona hapa ni Coast Pharmacy ambayo iko Njiro, kilomita 1.7 kutoka hapa mimi nilipo. Kama ufahamu nilivyobonyeza, unabonyeza direction. Lakini basi unaona sasa hapa kuna option ya, ukiangalia karibu hapa kuna button ya kupiga simu kwenye hizi huduma hizi. Kwa hiyo kwa mfano labda nimepata mgonjwa wa ghafla, nataka ninunue dawa, sijui wapi panauzwa, mimi ni mgeni maeneo hayo, au hata kama najua lakini nataka ya karibu iko wapi niende. Je, wanafungua masaa ngapi? Unaona? Hawa hapa wanafunga saa 4:30. Japo unapojua mimi na kwa jinsi nafahamu kwa pharmacy ni masaa 24. Sijui kwa nini wameandika wanafunga saa 4 hapa. Kwa hiyo unabonyeza, nikitaka kupiga simu nabonyeza hapo kwenye kupiga simu, inaniletea namba ya simu. Unaona? Ikiniletea namba ya simu naweza nikafanyaje? Naweza nikapiga simu moja kwa moja hapo hapo ikaenda mpaka kwa pharmacy. Unaona? Kwa hiyo nikipiga simu kwa pharmacy napata huduma zao moja kwa moja kupitia Google Map, kupitia Google Map. Kwa hiyo Google Map imerahisisha sana sana sana. Nikitaka ku direction napata direction inaelekeza kutoka hapa nilipo mimi mpaka wapi? Mpaka pale, mpaka hapo kwao. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni pharmacies. Kwa hiyo sasa hizo ni huduma ambazo zinajulikana, ndio maana wameziweka hapo. Tuseme labda unataka upate photographer na haujui mpiga picha mzuri anapatikana wapi hapa Arusha au Dar es Salaam au uko sehemu yoyote ulipo. Unachofanya, ingia kwenye Google Map, andika tu nataka photographer near Arusha. Unaona photographer inakuletea. Photographer wa kwanza, unaona kuna huyo Michael Goima ni rafiki yangu huyu. Kuna Graphics Tanzania ambayo mimi ni kampuni yangu. Tunafanya photography vile vile. Tuko hapo, tuko hapo. Na Graphics Tanzania kama okay, kwa hiyo kama Graphics Tanzania tunasema tufungue Graphics Tanzania, hii ni kampuni yangu mimi binafsi ya photography. Ukifungua Graphics Tanzania inakuletea, unaona kazi zao, sample ya kazi zao ambao wameshazifanya zinaonekana hapo. Unaona? Sample ya kazi zao zinaonekana hapo, kazi ambazo wameshazifanya zinaonekana. Alafu pia kuna option ya kupiga simu, unapiga simu. Kuna option ya website, ukitaka kuingia kwenye website yao unaingia kwenye website moja kwa moja, unaona kazi zao. Kwa hiyo ni rahisi na ni nzuri sana Google Map kwa mimi binafsi ninavyofikiria. Unaona eh? Unafungua website inakuletea, unaona kazi zao zote za photography na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nzuri sana, unaona eh? Hiyo ni ya kwanza. Ukitaka kufungua pia unaweza kufungua kwa Michael Goima. Kwa hiyo kuna option ya kupiga simu, kuna option ya kwenda sehemu alipo, na mimi pia vile vile Graphics Tanzania ukiangalia kuna option, na wako wengine, kuna sign studio, wengi wengi utaona photographers wengi wengi. Tuseme labda unataka huduma gani? Unataka labda kununua laptop, unataka kununua laptop, unataka kununua simu pale ulipo na haujui, unaandika tu electronic stores. Kiandika tu inakuletea kwanza. Unaona?
Kwanza kabisa tuna ya kwanza ni Benson Company Limited, kuna Gadgetronics kwa hapa Arusha. Kwa hiyo kwa hapa Arusha ziko hizo kuu mbili, lakini pia kuna Koni Electronics. Huduma zote makampuni siku hizi wamegundua wanaweka biashara zao kwenye Google Map. Kama hujajua wewe mwenyewe mpaka sasa hivi na kampuni yako, weka biashara kwenye Google Map. Nitakuonyesha kama unataka nikufundishe jinsi ya kufanya kuweka biashara yako kwenye Google Map, nitakuonyesha, ni rahisi sana. Lakini siku hizi watu wanaweka biashara zao kwenye Google Map. Kwa nini? Kwa sababu watu wote sasa hivi akitaka kupata huduma anafanyaje? Anaandika tu hapo na inamletea. Sasa angalia, unaona? Pia kama unataka kuangalia kwa njia hii unaweza kuangalia maduka yote yanaonekana na yalipo, unaona eh? Ndio hizi nyekundu zote tunaona. Yote yani maduka ya electronics tunayaona. Yote haya maduka ya electronics. Ukizoom in zaidi, unaona, ukitaka kufungua zaidi, ukizoom in zaidi inakupeleka unaangalia, ukitaka kuangalia unaona Benson Company hapa, nikibonyeza hapa inanipeleka Benson. Unaona? Benson hawa hapa inaniletea, unaona, nafungua naangalia masaa wanafanya kazi, wanafunga saa ngapi. Kwa hiyo okay, nawaza labda huduma nyingine niangalie, nataka labda mimi ni mgeni, sijui hapo nilipo labda kuna hospitali ya karibu, nataka niende hospitali, labda na mgonjwa haraka, nataka nijue kama je hospitali gani sasa hivi iko wazi na iko umbali gani kutoka nilipo. Unaandika tu hospital. Unaona? Ukifungua ukiandika hospitali inakuletea hospitali zote zilizoko karibu na wewe. Kuna AICC Hospital wanafungua masaa 24, iko kilomita 1.6 umbali wangu mimi. Kwa hiyo sio mbali. Na pia vile vile unaona kuna St Thomas Hospital, kuna Mount Meru Hospital, unaziona zote, kuna James, zote unaziona hizi hapa, unaona eh? Na ukitaka kupata direction ni rahisi pia. Ukitaka kujua kama wako wazi au wamefunga, unabonyeza tu hapo. Kwa mfano nikibonyeza hapo AICC Hospital, unaona picha zao, huduma zao, kama wako wazi inaonyesha wako wazi au wamefunga, na nakuja nashuka chini naangalia open 24 hours. Namba ya simu hiyo hapo, nikitaka kupiga napiga, website yao hiyo hapo. Unaona? Lakini kizuri zaidi ni kwamba unaweza ukapata review. Kwa mfano, tusome review moja wapo hapa ya hii hospitali ya AICC. Huyu anasema kwamba a reputable hospital in Arusha with good service. Unaona, kwa hiyo unajua kabisa kwamba hii hospitali ni nzuri. Huyu anasema I have good service and also provide service for children and other professional. Unaona eh? Kwa hiyo unapata na review kwamba unajua hapa napokwenda ni pazuri. Kwa hiyo hiyo ndio Google Map. Google Map ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa binafsi mimi naona kama Google Map inasaidia, na kama wewe ni mtu ambaye ni mgeni sehemu unaenda sehemu yoyote ya ugenini, sehemu yoyote ile, haijalishi ni maeneo ya nyumbani kwenu au umeenda sehemu ya mbali, kama wewe ni mgeni, tumia Google Map, itakusaidia sana. Mimi imeshanisaidia mara nyingi sana nisipotee. Nikienda sehemu ambayo sipafahamu, natumia Google Map ili nisifanyaje, nisipotee. Kwa hiyo Google Map ni nzuri. Kwa hiyo basi umeona jinsi Google Map inafanya kazi. Tumeangalia mambo mbalimbali kwenye Google Map. Ukitaka kwenda hospitali, kutafuta hospitali ya karibu, kutafuta benki ya karibu, kutafuta hoteli zilizo karibu, hata ukitaka chakula take away, unaona. Lakini zaidi basi tumeona kwa upande wa photographers, umeona kwamba mtu akitaka kutafuta photographer anaandika tu pale photographer in Arusha, photographer in Dar es Salaam, inamletea list ya maphotographer wote walioko eneo lile na anachagua kulingana na zile review alizoangalia pale. Unaona eh? Vitu kama hivi, inampa namba ya simu, inampa website, vitu kama, yani ni application nzuri sana. Download kwenye simu yako leo ili ukitaka kutafuta huduma yoyote, unataka huduma labda tuseme ya mpiga picha, unaandika tu photographer. Unataka huduma ya mtu anatengeneza keki, unaandika tu cake bakery. Unataka huduma ya kuletea chakula nyumbani, unaandika tu pale. Unaona, inakuletea huduma zote karibu na viganja vyako vya mkono. Kwa hiyo hiyo ndio Google Map. Google Map ni application nzuri. Google hawanilipi mimi kusema hivi, wala hawajui kama nafanya kazi kuwasaidia kutangaza biashara yao. Lakini ni application nzuri, mimi naipenda Google Map. Download, tumia, utaniambia. Na pia mara nyingi ukishatumia application ya Google Map ikakupa huduma, ukafanikiwa kupata huduma yako, acha review kwenye ile huduma uliyopata. Kama umeenda hospitalini, acha review pale, andika chini, kwa sababu itatusaidia, inasaidia watu kujua kufanya maamuzi. Unaona, wenzetu wametuzidigi hapo tu. Watanzania tukishapata huduma tunaondoka, hatusemi hata asante. Mfano mzuri tu, wengi mmeangalia video hii, imekusaidia, umejifunza, umefurahi, umependa, comment hapo chini, andika, usiondoke tu hivi hivi, andika hapo chini kwamba video imenisaidia sana. Unaona, yani onyesha appreciation, onyesha kukubali. Kwa hiyo ukipata huduma kwenye Google Map ikikusaidia, umepata labda hospitali au umepata labda photographer mzuri au umepata huduma yoyote ile nzuri, baada ya kumaliza huduma andika pale chini, au umeenda kwenye hoteli nzuri umetembelea, andika pale chini kwamba da, hiyo hoteli bwana ni nzuri sana. Au kama ni mbaya, andika hiyo hoteli ni mbaya, ina shida hizi tatu, 1 2 3, ili watu wajue kwamba pale sio sehemu ya kwenda, sio nzuri. Unaona, au ni sehemu ya kwenda ni nzuri. Kwa hiyo Google Map inasaidia sana kama ulivyoona. Usiache kuacha review, vile vile usiache kucomment kwenye video hii, usiache kulike video hii na kusubscribe kwenye channel yetu Tech Africa ili uweze kupata video mbalimbali. Unaona, tunakuletea huduma kama hizi nzuri za kiteknolojia. Kwa basi mpaka wakati mwingine, sina la ziada, nikutakie wakati mwema, kuwa salama, kaa nyumbani, usitoke kama hauna sababu ya kutoka, ili uweze kujikinga na janga hili la coronavirus. Kuwa makini, Stay safe wanasema, linda familia yako, linda unawapenda, linda ndugu zako, marafiki zako, usitembee tembee ovyo ovyo, kaa nyumbani, tumia barakoa ukitoka kwenda kutembea. Ukirudi nyumbani nawa na sabuni vizuri na maji. Kama una sanitizer tumia sanitizer kutakasa mikono yako. Mpaka wakati mwingine, peace.